Na tumeona mikakati ya serikali yetu. Moja katika jambo la kipaumbele cha juu kabisa Zanzibar, katika vipaumbele vitano ambavyo Mheshimiwa Rais alivitangaza mara tu alipoingia madarakani, ni kuimarisha upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Hapo moja kwa moja unakuta taasisi zetu mbili zimeguswa. Kuna kazi ya kufanya, kujitathmini na kuhakikisha tuna materials au vifaa ambavyo vitatukupeleka kule kwenye ubora wa elimu ambao serikali yetu unalenga. Sasa hivi mitaala yetu imebadilika. Tuna mitaala ya umahiri. Haiwezekani tutofautiane. Tuna mitaala ya umahiri, hivyo hatuna budi kuhakikisha mitaala yetu kwa pamoja tunakuwa hatuna tofauti. Tunaenda kama ni mbinu za kufundishia, kama ni quality ya vitabu, kama ni mafunzo ya walimu, kama ni mafunzo ya wataalamu wetu katika kuhakikisha ubora wa elimu, basi lazima tushirikiane tufikie katika level hiyo. Itakuwa haina maana ya vifaa vyote na miundombinu yote ambayo inawekwa halafu ikawa haileti matokeo ya elimu ile ambayo serikali inaitarajia. Na tunapozungumza ubora wa elimu, pamoja na yote yanayofanyika, lakini mtu moja kwa moja anaelekea kwenye mtaala, na akielekea kwenye mtaala na materials au vifaa, basi moja kwa moja inaigusa taasisi zetu zote mbili.
Lengo la utiaji sahihi katika hati hii ni kuongeza ushiriki wa pande zote mbili katika kuchapa na kusambaza vitabu vya kiada elimu ya sekondari kwa wakati ili viweze kupatikana katika pande zote mbili za Muungano kwa muda mwafaka na kufanikisha utekelezaji wa mitaala ulioboreshwa. Ni wazi kwamba utekelezaji wa mitaala unategemea sana vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Kwa hiyo tumeona tuingie makubaliano haya ili tuweze kuhakikisha basi tunaandaa vitabu hivi na kuvisambaza kwa wakati katika pande zote mbili za Muungano.
Imani yangu na taasisi kwa ujumla ni kwamba mazoezi haya kukamilika kwake ni kuendelea kufungua fursa ya utekelezaji wa mambo mengi sana yanayohusu taaluma zetu katika pande zetu hizi mbili, Tanzania bara na Tanzania visiwani. Lakini sambamba na hilo, namna tunavyoendelea kushirikiana katika kubadilishana wataalamu na kupeana fursa mbalimbali ni njia pekee inayoweza kutuongezea kwa namna moja ama nyingine kuziimarisha taasisi zetu hizi. Naomba niendelee kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine kushukuru uongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya Tanzania, lakini pia kuendelea kushukuru uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa hekima kubwa sana wanazozitumia viongozi hawa kuhakikisha taasisi hizi mbili zinaendelea kushirikiana kwa pamoja katika kutekeleza majukumu ambayo ni silaha muhimu sana ya maendeleo ya kielimu katika nchi zetu hizi.